Poa mwandishi.
Shabiki wa Yanga kindakindaki,
Yanga damu, Yanga riaria, Yanga kindakindaki.
Yanga riaria, hatari sana.
We acha tu.
Dabi ya Kariakoo imepita, mmeibuka na goli moja.
Tunamshukuru kwa kweli Mwenyezi Mungu katujalia.
Kuna lipi la kuambia Watanzania? Kuna lipi la kuambia Watanzania leo?
Watanzania sisi tunachowaambia kwamba wasubirie, utamu ndio kwanza umeanza. Utamu umeanza na majirani wanasuasua, majirani wanalialia. Majirani wanasuasua, majirani wanalialia. Kwa hiyo ndio kwanza tumeanza. Tunasubiria marudiano.
Naamini nyie mlikuwa bora kuliko wapinzani wenu,
Yaani mwandishi, sisi kwanza unaionaje timu ya Yanga ilivyo?
lakini hatukuona, lakini tumeona hamkuingiza hata goli moja hata la offside.
Imeenea kila idara. Sasa mnataka goli moja gani wakati goli limepatikana?
Mkandaji alipiga hata la offside ndugu yangu, lakini nyie hata moja mkufanikiwa kuingiza.
Eh? Mkandaji kapiga la offside, limeonekana offside, ishakuwa offside. Unasema mwenyewe mwandishi, mkandaji kapiga la offside. Sisi tumepiga la halali, tena la kudifunga.
Kwani wapinzani wenu wanasema mkufunga nyie.
Sawa, tunashukuru. Pressure ilitokea wapi? Hivi kuna timu inaweza kudifunga bila kupigwa pressure, kupelekewa moto moto, pressure inawaka mpaka wao wanadifunga wenyewe?
Una kipi cha kuambia wapinzani wako?
Wapinzani wadipange, waunde timu kwanza. Nishasikia jana wanaanza kulialia wazee, sijui wanalalamikia. Wazee wanalalamikia, oh, mara JSM sijui JSM kwenye ligi hii JSM anawafadhili timu 10, sijui anaongoza timu 10. Hayo hiyo ni wasiwasi, hiyo ni kuondoa wasiwasi kwamba wao wana mdhamini wao pia katika timu 7 wanaoongoza JSM, na wao mdhamini wao atafute timu zilizobaki akaziongoze
Ase?
ili wapambanie ligi.
Tumesikia wanalalamika, wanasema kuwa refa pia amekuwa ni sehemu ya kupoteza mchezo wao.
Marefa wetu ndio hao hawa tumewazo.
Mmebeba bebwa kifupi nasikia.
Sawa, kubebwa huku kulalamika kwa kubebwa hakujaanza leo wala jana.
Yeah, ni kweli mmebebwa, si ndio?
Eh?
Ni kweli mmebebwa.
Tunamshukuru Mungu kama refa nyinyi mnaona katubeba, sisi tunamshukuru Mungu tumebebwa.
Mmebebwa lakini si mmebeba wewe.
Eh? Sisi mnavyoona nyinyi mashabiki wa kama wewe mwandishi nao unathibitisha.
Mimi sio shabiki. Mimi ninawakilisha tu ndio maana ninakuuliza.
Sasa mwandishi kama unawakilisha kwamba wao Simba wanasema sisi tumebebwa na refa, basi liwe hilo, kwa sababu sisi tunafanya vizuri msimu wetu, sisi tuna timu nzuri, tuna timu bora. Lakini wao kipindi walichokuwa wanatufululiza kutufunga enzi hizo, pia sisi tulikuwa tunalalamika hivyo hivyo, tunalalamikia refa, lakini wao walikuwa hawagusi chochote. Hayo malalamiko yapo kwenye nchi yetu.
Wanasema kwamba mnashangilia na kagoli kenyewe tumefunga sisi, afu mnashangilia sana.
Yaani hamna goli zuri mwandishi kama la kujifunga wenyewe. Yaani ni goli tamu, goli la kihistoria.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Lazaro Chiledi aka Zombie.
Tabiri mchezo wao wa leo, wapinzani wako.
Mchezo wa leo bwana, wanatoa draw tena.
Watu wa
Hawa watu wa Simba wanatoa draw. Wasiwasi ndio unapozidi kwa Simba na Tanzania Prison.
Simba na nani? Na Prison.
Tanzania Prison unapomfuata kwake pale Mbeya, anakuwa Sokoine Mbeya pale anakuwa wa moto. Tena wa moto kweli kweli. Sio Tanzania Prison wa kusuasua.
Kwa
Yaani katika, nikwambie mwandishi, katika timu ngumu wanaweza kukutana na Simba leo, Tanzania Prison ni timu ngumu kuliko. Huo ni ukweli.
wanaloana leo.
Simba hata kama hajaweza kufungwa na Tanzania Prison, ila anaweza kasuluhu tena akadondosha pointi 2.
Ahmed Ally anasema tutakutana tena. Kila kitu kwa sasa hivi ni sawa tu, sawa tu.
Inshallah, inshallah Mungu yupo.
Mtakutana.
Mungu yupo, kama Mungu yupo tunaweza tukakutana nao tena. Lakini mimi si hatutaki lawama. Si hatutaki wakidifunga waseme tumedifunga wenyewe.
Mbona kama unatetemeka? Unaogopa msijana?
Sitetemeki mwandishi. Ila nina morali wa kuongea, ndio maana unaniona kama natetemeka. Yaani si unajua vibe letu wengine tunakimbilia kwa
Kwa vibe la dabi bado lipo mpaka sasa hivi.
vibaya mno. Yaani tuna furaha Yanga oe.
Oyo. Yanga hii haifungaje?
Hey, unaifungaje? Chama huyo, Chama huyo kaipiga kwa ngoja basi.
Kwa nini Chama? Kwa nini Chama?
Chama si ndo kapiga faulo baba? Au hujamuona?
Okay, unatisha sana mwanangu, asante sana.